Na changamoto na mapambano ya akili. Hadithi ya mwanaume wa kuporoka gereza la chini ya maji. Gereza la Makoba lilikuwa maarufu kwa kuwa hakuna aliyeweza kutoroka. Lilikuwa limejengwa katikati ya ziwa chini ya maji, kuta zake zikiyuka na unyevu wa maji, hewa chache zinazoingia kutoka kwenye madirisha madogo ya chuma. Wafungwa walikuwa wakihofia kila sauti ya maji, kila tetemeko dogo la kuta na kila mbio ya wapelelezi wa usiku. Lakini ndani ya kuta hizo za chuma na maji kulikuwa na mwanaume mmoja aliyekuwa tofauti na wengine. Juma jina lake, alibebwa na akili, uvumilivu na subira ya ajabu. Alikuwa amebobea katika hesabu, kuhesabu muda na kupanga kila hatua ya maisha yake, hata pale alipochukuliwa gerezani kwa kosa alilolifanya bila kujitambua mara moja. Kila siku ni fursa. Juma alitumia kila fursa ndogo. Alijua kwamba kila dakika ya mchana na usiku ilikuwa ya thamani. Alisoma kila kitabu cha kihistoria na sayansi ambacho gereza lilimruhusu. Alifuatilia wapelelezi kwa macho makali. Muda gani walipokuwa wakipita ziwa, muda gani milango inalindwa kwa nguvu, muda gani maji yanapanda kwa kiwango kikubwa. Kila hatua ilikuwa ramani ya kutoroka katika akili yake. Aliunda mfumo wa mitambo ndogo, akitumia maboksi ya plastiki, mikanda na mabomba ndogo aliyoyaibuka gizani. Kila kipande cha chuma, kila tundu la hewa na kila bomba lilikuwa sehemu ya mpango wake mkubwa. Alijaribu kila mfumo kila usiku, mara nyingi akiwa amepitia masaa tena chini ya maji, akihisi baridi kali na unyevu. Uchunguzi wa kiakili. Juma alijua kuwa gereza hili lilikuwa linaangalia si tu nguvu za mwili, bali akili. Wafungwa wengine walijaribu kumtisha, kumvuta kwenye mikutano ya wapelelezi na kumshinikiza kufanya makosa. Lakini Juma hakukata tamaa. Alijenga uhusiano na baadhi ya wafungwa wengine, akijua kuwa kila mtu anaweza kuwa sehemu ya mpango wake ikiwa watakuwa na subira na wakiwa waaminifu. Alijua kuwa safari ya kutoroka itakuwa ya hatari kubwa, hivyo alijenga mfumo wa hewa, njia ndogo ya kutenga oksijeni chini ya maji, akitumia shingo za mabomba na maboksi ya plastiki. Alijenga mfumo huo hatua kwa hatua bila wapelelezi kugundua. Siku ya mwisho, gereza lilikuwa limezama kwa kiasi kikubwa chini ya maji. Wapelelezi walikuwa kwenye doria yao ya usiku, wakihakikisha hakuna mtu anayeweza kutoroka. Lakini Juma alikuwa tayari. Alijaribu kila njia ya kutoroka mara kadhaa, kufungua milango ya chuma kwa ustadi, kuingiza maboksi na mabomba katika nafasi ambazo wapelelezi hawangekumbuka. Kila dakika ilikuwa msukumo wa akili. Juma alibadilisha kila hatua kwa uangalifu, akitumia muda wa hewa kidogo kuhamisha maboksi, kurekebisha bomba na kuhakikisha mfumo wake wa mitambo unafanya kazi vizuri. Alijua kuwa ikiwa angefanya kosa moja tu, angekufa chini ya maji au kugunduliwa na wapelelezi. Hatua ya mwisho, kwa ustadi wa ajabu, Juma alitumia njia ya siri. Alipicha mfumo wa maboksi ya plastiki, akipita kwenye shingo ndogo ya hewa iliyoundwa kwa uangalifu na kufika kwenye sehemu iliyo karibu na uso wa maji. Alijivua mikanda yake ya ufungwa wa chuma, akapanda polepole juu ya ziwa. Wapelelezi walipofika kuona, walibaki wamechukua pumzi. Gereza la chini ya maji lilibaki tupu, hakuna ishara ya Juma. Siri ya mafanikio: Juma alitoroka akiwa hai na huru, akibaki simulizi la ajabu kwa wafungwa wengine. Siri yake ilikuwa mchanganyiko wa subira, akili na msukumo wa kudumu. Hakuna mtu aliyeweza kuelewa jinsi alivyopanga kila kitu, lakini kila hatua ilikuwa kwa ufundi wa hali ya juu. Kila tundu la maji lilitumika kwa mpango wa maisha yake.